Akizungumza katika uzinduzi wa mradi huo, mbunge wa Kiambaa Njuguna Wanjiku amedokeza kuwa ni jukumu la serikali kuu kuhakikisha kuwa inatengeneza nafasi za kazi na mazingira yanayofaa kwa wafanyabiashara kupitia ujenzi wa soko nchini. Aidha, amesema kuwa mradi huo utabuni nafasi za ajira na kuongeza kipato cha kaunti.
Kwa hivyo because hii ni miradi ya national government ambayo imesponsoriwa na imepatiwa pesa na serikali kuu, tukasema ya kwamba mjumbe ni yeye anasimamia serikali kuu hapa katika constituency level. Kwa hivyo tulikuwa tumekuja tuhakikishe tumeanzisha hii mradi ya kujenga soko ambayo rais ametupatia shilingi milioni 50 za kujenga, na hii soko ni maridadi, maana watu ambao wamekuwa wakichomeka ni hawa wale watu tumekuwa tukiita mama boga, maana hao ndio watakuwa wanauzia katika hii soko. Imejengwa, itakuwa na ICT hub, itakuwa na social hall, itakuwa na mahali pa nursing pa watu wetu, na pia kwa sababu huu mradi ni wa shilingi milioni 50, tunataka kuhakikisha ya kwamba watu ambao wanaobahati kama wanaosaidika ni wakaaji wa ile area ambao hiyo soko inayojengwa. Sisi tumesema ya kwamba raia ndio wenye shamba, so sisi tumetafuta pesa ya kujenga soko ya kusaidia wakaaji wa hapa kwetu. County tukimaliza soko tuhakikisha kwamba kila kitu ambacho tunafaa kufanya tumefanya. Tutawapatia funguo wahakikishe pia sasa watu ambao watakaoingia soko ni jukumu lao. Na jambo la pili pia ni kuhakikisha kwamba watu ambao wataingia katika hii soko, because also a leader, ni watu ambao walikuwa katika hii soko wakiuza hizo vibanda kidogo kidogo. Kwa hivyo jukumu letu ndio county ikuje ianze kuokota revenue after tumemaliza kujenga soko, maana soko si ya county, soko pesa si za county, pesa zimetoka national government. Kwa sure hajamaliza kujenga soko yake ambayo amepewa na pesa na serikali kuu. Akimaliza, county haina jukumu lingine isipokuwa kuingia kuokota revenue. Maana sisi tulisema hatutabishana, tumekuwa tukiangalia tunaona tu yeye kazi yake ni kupeana vifaranga na vitu ambazo they are not sustainable. Kwa hivyo sisi tumesema kama sisi wabunge tutaongea na rais, chenye tutaweza kutoa kutoka juu tuletee wananchi, kama ni ya county, kama
Watoto katika vituo vya mafunzo ya